Naomba unisamehe. Nahisi nimepoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Sawa, huenda mimi na makosa sana, lakini sidhani kama nilistahili adhabu kama hii. Kila kitu nimepoteza kwenye maisha yangu. Nimepoteza amani, nimepoteza kazi, nimepoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Wala sitamani tena nikupoteze wewe. Nakupenda sana eti. Naomba usiendelee kuniadhibu. Naomba nirudie tena.
Malesa, jambo unalolihitaji kwa sasa haliwezekani. Sikuhitaji tena kwenye maisha yangu.
Kwa nini siwezekane? Na moyo wangu umeshindwa mimi kuishi bila wewe. Kwa nini siwezekane? Eh? Nimefanya mambo mangapi kwa ajili yako? Tumeishi maisha mangapi mimi na wewe? Basi naomba unielewe. Naomba unisamehe. Kama kuna sehemu nahisi nilikukosea nikakukwaza, naomba unisamehe na unirudie tena.
Kwa sasa nina kiumbe chake tumboni.
Unamaanisha wewe ni mjamzito? Kwa nini uliamua kuniacha? Eh? Kwa nini uliamua kuondoka wakati nakupenda sana? Basi sawa. Mimi nimekubaliana na yote. Hata kama wewe ni mjamzito, mimi nitalea kwa sababu nakupenda sana na sihitaji upotee kwenye maisha yangu. Niko tayari kwa lolote. Nipo tayari kulea ujauzito mpaka mtoto, ili mradi tu niwe na wewe karibu. Nakupenda. Nakuhitaji kwenye maisha yangu.
Hapana Malesa, jibu langu litabaki pale pale. Kwa sasa mimi sina hisia na wewe na sikuhitaji tena.
Sawa na nawa mikono na wachia nyinyi, staki stori za mapenzi na wachia nyinyi.
Nadhani utakuwa umenielewa.
Kumpiga chula teke ndo kumwongezea mwendo. Nishapigwa sana mateke, ila nipo pale pale. Basi niambieni wapi napofeli, ama sura yangu mbaya kwenye mapenzi sistahili. Basi niambieni wapi napofeli, ama sura yangu mbaya kwenye mapenzi sistahili. Mkipata muda jamani, mniombe, mniombe, hali yangu haieleweki, haieleweki. Niombe, ah, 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 ah. Labda nitapona kwa dua, maana shamaliza ganga, hakuna nilichobadilisha zaidi mimi ndo nimebadilika. Pumzi na nkabaro nashika roho, mapenzi kilio. Pumzi na nkabaro nashika roho, mapenzi kilio. Nishike wapi? Labda nitapona, nipende wapi? Labda nitapona.
Karibu sana, na hapa ndo nyumbani. Jisikie upo nyumbani. Usishangae godoro lipo chini, kuna kitanda tayari nishaweka oda. Kwa tenda ukichukua muda sio mrefu, afu TV pia nitaenda kununua. Maana nimetoka kupokea jana tu, ndio maana nikakutumia nauli.
Asante, nimeshakaribia.
Nimefurahi sana ujio wako. Vipi, mama anaendeleaje?
Mama hajambo. Hata hivyo nakusalimia sana na kuna mzigo wako amenipa nikuletee. Unajua nini? Miogo.
Kakupa miogo? Kumbe bado nakumbuka nilivyokuwa napenda miogo. Ah, ndio maana mimi nampenda sana mamangu mkwe. Yaani nampenda sana kwa sababu ananijali. Ehe, vipi? Nikakuchukulia chakula gani?
Chochote tu nitakula.
Chochote. Ndio maana nakupenda kwa sababu haunaga machaguo katika chakula. Sawa. Naomba nisubirie hapa nikachukue samaki, nichukue na mchele, alafu na mafuta nije tupike.
Sawa, nakusubiri.
Nakupenda.
Mimi kwa sasa nahisi nimemaliza kila kitu. Wanawake wa mjini wamenitesa sana. Nashukuru Mungu mwanamke wangu nimempata tena. Maana nilimwacha kijijini, mwanamke wangu ni mwaminifu. Akanilindia mpaka sasa hivi nimejitafuta, nimeanza kujipatapata walau na chumba, amekuja nitafute naye maisha. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akanisaliti au akaamua kuishi maisha mengine tofauti na mimi.
Una uhakika atatulia? Unajua wanawake waga wanabadilika badilika sana.
Mimi na uhakika, mimi najua kinachokutesa wewe ni wivu. Yaani mpaka unasema hivyo wewe ni wivu. Kwa mimi na 100% mwanamke wangu mimi hawezi kufanya chochote tofauti na mimi.
Kwa hiyo unavyoongea umejiamini kiasi hicho, unanishangaza sana. Wasichana wa sasa hivi hawaeleweki kaka.
Hao wasichana unawazungumzia ni wasichana wenu, sio msichana wangu mimi. Si umenielewa vizuri? Ni wasichana wenu ambao wanaishi mjini, wamezoea maisha mazuri tofauti na mwanamke wangu mimi. Mwanamke wangu mimi anaweza kulala chini, anaweza kushinda njaa, anaweza kulima, anaweza kufanya kazi zote. Nimeamua kumtoa kijijini na nimemtumia nauli aje. Najua ulikuwa unanipinga. Nikafanya maamuzi mwenyewe kama mwenyewe mpaka sasa hivi mke wangu amekuja. Na mimi sasa hivi hapa nafanya tu process za ndoa nimalize kila kitu.
Malesa, wahenga wanasema kwamba jogoo la shamba haliwiki mjini, hata mtetea wa shamba hawezi kutetea mjini. Unataka nikuonyeshe rangi ya mkeo?
Rangi halisi unamaanisha nini?
Mimi nawaza nataka tucheze game.
Game gani?
Nimtongoze mkeo ndani ya siku kadhaa, alafu utapata uthibitisho wa majibu yangu.
Mimi nikajua si game gani bwana kumtongoza. Mimi najua tu jibu lake, yeye atasema no. Hana yes. Si umenielewa? Kwa sababu mimi naamini asilimia kubwa mwanamke wangu mimi ananipenda sana. Na hakuna kitu ambacho kinaweza kikambadilisha mwanamke wangu. Nampa excellent. Sawa.
Pinga.
Nakata. Nimekuruhusu mtongoze, lakini hakuna chochote utakachoambulia.
Sawa, mimi nitafanya hivyo. Na kwa sababu wewe ni ndugu yangu, mimi wala sitofanya chochote. Ila nataka tu nikuthibitishie ninachokiongea kama kina ukweli ndani yake. Nimekusubiri kwa muda mrefu sana hapa, mpaka imefika wakati nikataka kukata tamaa.
Ili lazima mimi kufika hapa kwa sababu uliniambia kuna jambo la msingi sana unataka kuongea na mimi. Ndio maana nikaja.
Ni kweli, lakini wito wangu ni muhimu sana. Kuna jambo ambalo nahitaji kukuambia, na hili jambo ni muhimu sana. Sijajua utafikiria vipi, lakini sina budi kulizungumza mbele yako, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kwenda kumwambia. Mom, nimejizuia kwa muda mrefu sana kukuambia hili jambo, lakini inanibidi tu nikwambie. Kusema ukweli, mimi nakupenda sana. Please, naomba unielewe na wala usinifikirie vibaya. Nakupenda kutoka moyoni mwangu, nakupenda kwa dhati.
Unanipenda? Mimi si shemeji yako. Inawezekanaje?
Naelewa, lakini imenibidi kufanya hivi kwa sababu ya upendo mkubwa nilionao juu yako. Lakini pia siku zote moyo hauchagui nani wa kumpenda, haijalishi ni shemeji wala nini. Mamu, mimi nakupenda, nakupenda tena kwa dhati.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa. Na hata hivyo siwezi kukupa jibu sasa hivi.
Labda
Naomba nikafikirie kwanza, then nitakupa jibu.
maliza ganga, hakuna nilichobadilisha, zaidi mimi ndo nimebadilika. Pumzi na nkabaro, nashika roho, mapenzi kilio.
Umetoka wapi sasa hivi?
Malesa, mimi na akili zangu timamu. Mimi sio mtoto mdogo mpaka uniulize nimetoka wapi.
Sawa, we ni mtu mzima. Nimeacha pesa ndani ya matumizi na hakuna chochote ulichokipika. Haya, mimi nakula nini?
We, jishikilie. Jiko lipo ndani, sufuria ipo ndani. Kwa una uwezo wa kwenda kupika peke yako. So mpaka mimi nikupikie. Kwani mimi house girl au?
Mbona ni muda mchache tu na umeanza kubadilika? Nini kimekukuta wewe?
Mimi hapa Dar es Salaam, sio sasa hivi nimekuja. Na nilikuwa nakuja muda tu. Kwa hiyo usinione mshamba kiivo. Alafu unaenda nyumbani au niondoke zangu? Kama wewe nipe funguo.
Shika. Lakini basi kanipikia mke wangu na njaa.
Maana shamaliza ganga, hakuna nilichobadilisha, zaidi mimi ndo nimebadilika. Pumzi na nkabaro, nashika roho, mapenzi kilio. Pumzi na nkabaro, nashika roho, mapenzi kilio. Nishike wapi? Labda nitapona.
Inanibidi tu nikwambie. Kusema kweli mimi nakupenda sana.
Mke wangu,
please. Naomba unielewe.
Sasa unawaza nini? Mara unatabasamu unacheka cheka. Umepatwa na nini?
Hamna kitu.
Unasema hamna chochote. Kwa hiyo ina maana siku hizi umeanza kuwa na siri. Hem, niweke wazi basi, kama ni jambo la furaha na mimi ni furahi eti. Au unapenda kufurahi peke yako?
Mume wangu, hata hivyo ni jambo la furaha.
Basi niweke wazi hata kidogo.
Siamini kama nimerudi kwenye nyumba yangu tena.
Hata usijali. Pia naomba unisamehe kwa kufokea muda ule. Unajua nilikuja hapa nikakukuta haupo. Ndio maana ikawa hivyo, lakini hata usifikirie vibaya. Naomba uwe na furaha tu. Nakupenda sana eti.
Usijali mume wangu. Nakupenda pia.
Sawa, naenda ofisini mara moja nikachukua kuna pesa. Nataka nikuletee na zawadi pia.
Sawa mume wangu, naisubiria hiyo zawadi.
Sawa, mimi napenda uwe hivyo hivyo. Usio unapenda sana kuwa mkali mkali, hata upendezi.
Okay, kazi njema mume wangu. Nakupenda sana.
Mom, mimi sidhani kama kwa sasa kuna haja kuendelea kuyaficha tena mapenzi yetu. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Kama ni mboga basi tayari imeshatiwa chumvi. Yaani kiufupi, nimekolea kwenye penzi lako. Nakupenda sana. Natamani tuendelee kuishi kama wanandoa. Yaani kuna wakati natamani uendelee kuwa na mimi leo, kesho na hata siku zote.
Mobi mpenzi wangu, mimi mwenyewe nataka iwe hivyo, kwa sababu unajua jinsi gani mimi nakupenda. Na sitamani kabisa kurudi kwa yule mpuuzi. Sitaki hata kuiona sura yake. Simpendi kiufupi. Na natamani kuendelea kuishi na wewe kama wanandoa. Nataka mimi niwe mke na wewe uwe mume.
Mimi sina hofu yoyote juu yako kwa sababu nakuamini. Na ninajua unachokizungumza ni ukweli mtupu.
Okay. Nakuahidi sitavunja uaminifu ulioniwekea juu yangu. I promise.
Labda nitapona kwa dua, maana shamaliza ganga, hakuna nilichobadilisha, zaidi mimi ndo nimebadilika.
Mobi, tangu nikupe zoezi la kumtongoza mwanamke wangu, mwanamke wangu amebadilika sana na amechange. Na hakuna chochote ulichoniambia kuhusiana na mwanamke wangu. Kuna nini kinachoendelea?
Malesa, Kwanza sidhani kama nastahili kuuliza swali kama hilo na wewe, kwa sababu mimi binafsi nina maisha yangu na wewe una maisha yako na mkeo. Kwa hiyo unapokuja kuniuliza taarifa kuhusu mkeo, nashindwa hata nikujibu vipi. Kiufupi tu, mimi sina details zozote kuhusiana na mkeo.
Lakini mimi kabisa, mimi kama mtu mzima naona kama kuna kitu kinaendelea kati yako wewe, baina yako wewe na mwanamke wangu. Kwa nini umeshindwa kuniweka wazi wakati tunaapa, wakati tunapinga, ulisema kwamba wewe hautokuwa naye karibu wala hautofanya chochote?
Sasa kama wewe unahisi kuna kitu kinaendelea, basi ni fikra zako tu ndo zinakudanganya. Narudia tena kwamba mimi sifahamu chochote kile kuhusiana na mkeo. Labda nenda ukakae naye chini, alafu muulize, yeye ndo atakupa majibu sahihi.
Lakini yule ni mwanamke ambaye nampenda sana. Kama kuna chochote kinachoendelea, basi ni heri ukaniweka wazi, kwa sababu yeye ndo furaha yangu, yeye ndo kila kitu kwenye maisha yangu.
Nakumbuka hata hapo awali niliwahi kukwambia kwamba kuna michezo hatutakiwi kuicheza kabisa. Lakini kwenye huu mchezo nimeingia kwenye mchezo.
Amesema nimeingia kwenye mchezo, na kwenye mchezo nilioingia nimeingia kwenye mchezo. Ndio amemaanisha nini? Yaani nimeingia kwenye mchezo na kwenye mchezo
Zaidi mimi ndo nimebadilika, pumzi na nkabaro nashika roho, mapenzi kilio. Pumzi na nkabaro nashika roho, mapenzi kilio. Nishike wapi? Labda nitapona. Nipende wapi? Labda nitapona. Jama, mapenzi yanauma vibaya. Oh, mapenzi.
Mbona kama vile unawaza sana? Unafikiria kuhusu nini?
Mubi, nawaza kuhusu ujauzito utakuwaje?
Sistahili, basi niambie.
Jamani, sasa hilo ndio jambo la wewe kukufanya uanze kufikiria kwa huzuni kiasi hicho. Unapaswa kufurahi. Kupata ujauzito ni baraka, mpenzi wangu. Sio kitu rahisi kama unavyodhani.
Mubi, uko tayari kulea mimba yangu?
Tena nitailea kwa nguvu zangu zote.
Nimefurahi sana. Hakika wewe ni mwanaume bora. Unastahili. Naomba usimame na mimi siku zote kwenye maisha yangu. Nakupenda sana.
Wow. Wala hata usijali. Mimi nitakuwa na wewe kila hatua na hatua. Na ninakupenda sana pia.
Sawa na nawa mikono na wachia penzi na wachia nyinyi, kumpiga chula teke ndo kumwongezea mwendo. Nishapigwa sana mateke, ila nipo pale pale. Basi niambieni wapi napofeli, ama sura yangu mbaya kwenye mapenzi sistahili. Basi niambieni wapi napofeli, ama sura yangu mbaya kwenye mapenzi sistahili. Mkipata muda jamani, mniombe, mniombe, hali yangu haieleweki, haieleweki. Niombe,